Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, karibuni tena ndugu watazamaji katika darasa hili la leo ambalo ni mwendelezo wa darasa zilizopita. Kwa hiyo tuanze kuandika kwanza bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Katika darasa zilizopita tulijifunza mambo mbalimbali kuhusu maanake hizi ni darasa za kujifunza namna ya kusoma Quran au kusoma Kiarabu ambacho kimeandikwa kwenye Quran. Kwa hivyo mwisho wa darasa hizi utakuwa na uwezo wa kuweza kusoma Qurani mwenyewe kuanzia Surat al-Fatiha mpaka Alif Lam Mim, Surat al-Baqara. Hiki si Kiarabu cha kuzungumza kama tulivyotanguliza kusema katika darasa zilizopita, lakini ni mwanzo mzuri kwa sababu kama utaweza kusoma lugha ya Kiarabu basi itakuwa ni rahisi kwako pia kujifunza Kiarabu cha mazungumzo. Sasa basi, labda nikumbushe tu katika darasa zilizopita. Katika darasa zilizopita tulijifunza mambo mbalimbali. Kwanza niliwafundisha alphabets. Kwa tuliona kwanza kuna alphabets ambapo tulisema kuna alphabets kadhaa. Tukasema kwa mfano kuna alif, kuna ba, kuna ta, kuna tha, tukasema kuna jim, kuna ha, kuna kha na kuendelea. Tulizitaja hizi hadi mwisho wake, ambapo sina haja ya kuzirudia tena kwa sababu zipo kwenye darasa ya kwanza. Lakini katika darasa ya pili tukasoma kitu tunaita vowels au kwa Kiswahili tunaziita irabu. Tukasema katika Kiarabu kuna irabu mbalimbali. Tukatoa mfano kwamba tukachora mstari kama huu, tukasema unaweza ukawa na kitu kama hiki ambao tukaita fatha, na unaweza ukawa na kitu kama hiki ambacho tukaita kisra. Na tukasema tofauti ya fatha na kisra ni kwamba muonekano wake ni sawa sawa, lakini tofauti ni kwamba fatha siku zote inakuwa iko juu ya herufi na kisra siku zote inakuwa iko chini ya herufi, na ndio maana nikachora huu mstari kwa maana kwamba kuashiria kwamba huu mstari ndio herufi yako. Kwa hiyo fatha itakaa juu ya mstari siku zote na kasra au kisra itakaa chini ya herufi yako siku zote. Na pia tukasema kuna kitu kinaitwa dhamma. Irabu nyingine ya Kiarabu inaitwa dhamma au dhumma kwa Kiswahili, kama kwenye Kiswahili inavyofundishwa. Kwa hivyo tukasoma fatha, kisra na dhamma, na tukatoa mfano, tukatoa mifano mingi sana. Tukasema kwa mfano ukiwa na fatha, ukiwa na alif kama hii, ukawekewa hivi, basi hii itaitwa a, itasomeka kama a. Na tukasema pia kama ukiwa na alif alafu ukawa na kisra, basi hii itaitwa e, kwa maana inakuwa ni I, e. Na kama ukiwa na alif alafu juu ukaweka dhamma, tukasema hii itaitwa u. Kwa nafikiri mpaka sasa hivi mnakumbuka vizuri kama ulikuwa umefuatilia zile darasa za kwanza, ya kwanza na ya pili. Na tukatoa mifano kadhaa, tukasema kwa mfano unaweza kaandika babu, tukasema ukaandika b alafu ukaweka fatha alafu ukaweka b nyingine ukaweka dhamma. Kwa hiyo hii itasomeka kama babu. Na labda nieleze tu kwa kifupi kitu ambacho naamini usha notice tangu wakati tunaanza hizi darasa, kwamba uandishi wa Kiarabu huwa tunaanza upande wa kulia kuja upande wa kushoto. Ni tofauti na uandishi wa Kilatini, yani kwa mfano hizi kwenye Kiswahili au Kiingereza. Tunapoandika neno irabu kwa Kiswahili tunaanza upande wa kushoto. Unaanza kuandika i, ukaja ukaandika ra, alafu ukaandika bu. Lakini kwenye Kiarabu uandishi wake uko vice versa. Tunaanza kuandika upande wa kulia. Kwa hiyo kwa mfano hii inaitwa i, kwa hiyo kwa Kiarabu nitaandika i. Hii inaitwa ra, kwa hiyo nitaweka re alafu naweka fatha, kwa hiyo inakuwa ira. Alafu hii inaitwa ni bu, kwa hiyo ninachukua ile b kwa sababu hii ndio herufi b, hii b tulishaisema tangu katika darasa zilizopita. Kwa hiyo naandika b, alafu kwa sababu ni u na tumesema ili iitwe u lazima uwe na dhamma, kwa hiyo naweka hapa u. Kwa hiyo irabu kwa Kiarabu tunaandika irabu. Kwa kama ulivyo notice, unaanza kuandika kuanzia upande wa kulia unakuja kushoto. Kwa hiyo hii ni point ambayo naamini ulikuwa ushaijua, lakini yes nimeamua niigusie ili in case huja notice basi huwa ujue hilo kwamba uandishi wa Kiarabu siku zote huwa unaanza upande wa kulia kuja kushoto. Sasa basi katika darasa ya pili tuliishia kwamba tulizungumza kitu kinaitwa saakin au sukun, Lakini hatukuweza kutolea mifano kwamba vipi inatumika, wapi inatumika. Sasa katika darasa hii ya leo nitajaribu kutoa mifano mbalimbali kuhusu matumizi ya hii sukun au saakin na vipi inatamkwa ikiwa imekaa katika maneno au katika mfululizo wa herufi mbalimbali. Sasa kwa kutolea mfano, labda tuanze hebu imagine neno kama hili la Kiswahili, jumla. Jumla. Neno hili nitaliandikaje kwa Kiarabu? Kama unavyoona hapa, jumla imetengenezwa na maneno, imetengenezwa na herufi mbalimbali, imetengenezwa na juu, m na la. Sasa kama ukiangalia vizuri utakuja kuona kwamba hii herufi ya katikati ambayo ni m imekosa irabu. Na kwenye Kiswahili naposema irabu namaanisha a, e, i, o na u. Kwa hiyo kama utakuwa na neno ambalo litakuwa limekosa irabu, yani utakuwa na hii consonant, hii tunaita consonant kwa Kiingereza, sikumbuka Kiswahili mnahitaje, I mean inaitwaje, lakini hizi zinaitwa vowels kwa Kiingereza, na zile herufi zingine, kwa mfano ukisema B, C, D, F na kuendelea, yani kuondoa hizi herufi hizi A, E, I, O, U, hizi tunaziita consonant. Sasa kwenye neno lolote la Kiswahili ambalo litakuwa na muunganiko wa consonant na irabu, sio? Kwa mfano hii ni J na U, hii ni neno kamili limekamilika, halina tatizo. Kwa mfano hii ni L na A, la, halina tatizo. Lakini ukiangalia hii M iko peke yake, imekosa irabu. Sasa ukiona kuna neno ambalo limeconsist of ile vowel peke yake, yani I mean consonant, ukiona kuna neno ambalo lina consonant lakini halina vowel, basi kwenye Kiarabu neno hilo linatamkwa kama saakin. Kwa mfano hapa tumesema hii inaitwa jumla. Kwa hiyo manake kwenye Kiarabu nitakapoandika, kwa kuwa hii m imekosa irabu, imekosa hizi moja kati ya herufi hizi zilizoandikwa hapa a, e, i, o, u, basi hii siku zote itatamkwa kama saakin au sukun. Kwa jumla nitaandika kama ngoja nisogeze mbele kidogo ili uweze kuona. Kwa hiyo jumla nitaandika kama J ambayo tulisema ni jim, kwa kuwa ni juu basi nitaweka hapa u. Alafu hii m ni mim, tulisema m ni mim, lakini kwa sababu haina consonant, haina vowel, haina moja kati ya herufi hizi a, e, i, o, u, basi tunaweka saakin. Kwa hiyo hii itasomeka kama jum, jum. Alafu lam ni kama kawaida, lam inakuwa ni l, alafu unaweka fatha, kwa hiyo itasomeka jumla. Hii inasomeka jumla. Lakini kama ningeandika jim, alafu nikaweka m, nikaweka l, nikaweka hapa fatha na hapa fatha, basi hii ingesomeka jumala, jumala, yani kwa maana tungeandika jumala. Kwa nini? Kwa sababu nimeweka fatha hapa juu. Na kama ningeiondoa hii fatha juu, nikaiondoa hii, nikaweka kwa chini, basi hii ingesomeka jumila, ingesomeka jumila. Na kama hii ningeiondoa hii kisra, nikaweka dhamma kwa huku juu, basi ingesomeka jumula, jumula. Sawa sawa. Kwa hivyo ili iweze kusomeka kama jumla, tunatakiwa tuweke saakin au sukun. Kwa hiyo naamini hapo au natumani imeeleweka vizuri, lakini tutaona mifano mbalimbali kama ifuatavyo. Ashum tunataka kuandika neno, kwa mfano tuandike neno khair, khairan insha Allah. Ukiwa unataka kusoma lugha ya Kiarabu ya ile ya kuzungumza, utakuja kukutana na maneno kama haya. Khairan maana yake ni khairi, yani khairi, nashukuru. Kwa maana kama nashukuru. Kwa mfano mtu anaweza kukuuliza kaifa haluka, kaifa haluka, vipi hali yako? Basi unaweza kumjibu ukasema khairan, khairan, yani khairi, nashukuru, mzima, alhamdulillah, naendelea vizuri. Kwa hiyo tumepata neno lingine hapo. Kwa mfano naweza nikasema kaifa, kaifa haluka. Okay, hapa nimeandika inavyotakiwa iwe. Yani inawezekana ukashindwa kusoma, lakini nilichokiandika ni kwamba kaifa haluka, na tutakuja kufika kwenye hii hatua. Hapa nimeunganisha herufi mbalimbali. Herufi ya kwanza ni kaf, alafu hii ni ye, alafu hii ni fei. Kwa hiyo kaifa, au ningeweza kuandika kaf ka, alafu ye, nikasema i, alafu nikaandika fa, kaifa. Lakini ukiziunganisha hizi herufi unapata neno kama hili. Usiwe na wasiwasi kwa sababu ni kitu ambacho tutakuja kukisoma katika video zitakazofuata katika masomo ya huko mbele. Kwa hiyo ukisema kaifa, unaona hapa niliposoma nimesema ni kaifa. Kama kwa Kiswahili ningeandika ni kaifa. Ukiangalia vizuri utakuja kuona kwamba hii y imekosa vowel. Haina a e i o o. Na ndio maana hapa nimeweka kama saakin. Kwa hiyo kwa mfano nikiandika neno hii khaira, neno khaira kwa Kiarabu ningeweza kuandika ni khe, ningeweka fatha, alafu khaira, kwa hiyo kuna ye, hii ni khe ambayo ni hii hapa, alafu hii alif, hii a ndio hii fatha juu, alafu kuna ye ambayo nimeweka ye, lakini kwa sababu haina consonant, haina vowel nimeweka saakin, alafu kuna re ambayo naweza nikaweka fatha, basi itaitwa khaira, khaira. Kwa hiyo hii ni kwa ujumla matumizi ya sukun au saakin. Sasa kabla sijamaliza hili somo, nataka hii ama somo sasa hivi yawe mafupi mafupi. Wacha nitoe mifano kadhaa alafu tumalize darasa letu la leo. Kwa hiyo labda tuandike maneno kadhaa. Kwa mfano nataka ufikirie wewe alafu na tutakuwa tunaandika kwa pamoja. Kwa neno la kwanza ambalo tunataka kuandika ni ramla. Kwa mfano nataka kuandika neno ramla au nataka kuandika neno darsa. Alafu tuandike neno lingine tuite darasa. Alafu baada ya hapo tuandike neno lingine ambalo tuliite kwa mfano mamluki. Mamluki. Nafikiri unafahamu maana mamluki kwa Kiswahili. Alafu tuandike neno la mwisho tuite damla. Sasa tuandike haya maneno kwa pamoja alafu tumalize darasa letu la leo. Ramla kama unavyoona ina herufi tatu, kwa hiyo kuna re, alafu kuna mim, alafu kuna lam. Kwa hiyo ramla nitaandika ra m la, kwa hiyo itakuwa ni ramla. Alafu darsa ina herufi tatu, kwa hiyo kuna dal, alafu kuna re na kuna sin. Naposema herufi tatu namaanisha kuna consonant tatu. Consonant ni zile herufi zote ukiondoa a, e, i, o, u. Kwa hiyo kwa mfano unaposema darsa kuna d, kuna re au r, alafu kuna s. Kwa hiyo kuna darsa, ndio maana nimeanza kuziandika hizi darsa, alafu naweka da r sa. Kwa hiyo hii itakuwa ni darsa. Lakini kama nikisema darasa basi itakuwa ni dal, re na se, lakini zote zitakuwa ni fatha. Kwa nini? Kwa sababu kuna alif, a, I mean kuna fatha, fatha na fatha, kwa maana a, a, a. Kwa hiyo ni darasa. Nikitaka kuandika neno mamluki, kwa hiyo naweza nikasema ni mim, ma, alafu mim saakin, mam, alafu naweka lam, naweka dhamma inakuwa mamlu, alafu naweka kaf kasra, kwa hiyo inakuwa ni mamluki, mamluki, mamluki. Kama nikitaka kuandika neno damla naandika dal, kwa hiyo itakuwa ni da, alafu naandika mim itakuwa dam, alafu itaandikwa la, kwa hiyo itakuwa ni damla, damla. Kwa hiyo hii ni kwa kifupi kuhusu saakin au sukun. Katika darasa itakayofuata tutasoma irabu nyingine ambazo hatukuwahi kuzigusia katika darasa zilizopita, nazo ni fathatain, kisratain na dhammatain. Kwa hiyo labda nikupe summary tu ya darasa itakayofuata. Tumesoma mpaka sasa hivi fatha, kisra na dhamma na sukun. Sasa katika darasa itakayofuata nitawafundisha fathatain, kisratain na dhammatain. Ni kama vile hizi herufi za mwanzo, lakini utamkaji wake kidogo uko tofauti. Hii tunaita fathatain, kisratain na dhammatain. Kwa hiyo nitakuona tena katika darasa itakayofuata. Ila liqa, aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.